Ndugu mpendwa mtazamaji wa Hebron TV, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni mchungaji Ibrahimu Livingstone Mwaitela wa ENCC Kisima cha Yakobo, Mbagala Charambe kwa Mbiku. Mahali pale ukifika waweza kuchukua bodaboda ukawaambia kwamba nipelekeni ENCC Kisima cha Yakobo kwa mchungaji Ibrahimu Livingstone Mwaitela. Ni mtoto wa Bishop Dr. Manase DM. Mpendwa mtazamaji wa Hebron TV, kipindi hiki cha Madhabahu ya Maombi, naomba tushirikiane mimi na wewe katika neno hili. Neno linasema ya kwamba kuvunja roho ya madeni. Tutasoma maandiko katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, tunaona hapa baba huyu ambaye alikufa ameacha deni. Huyu baba alikopa ili ziweze kumsaidia katika familia yake, lakini pamoja na hayo hakuweza kulipa deni hilo mpaka anakufa. Na huyu baba alikuwa ni mwanachuo, chuo cha manabii. Alikuwa ni mtu ambaye anategemea kuanza kumtumikia Mungu katika huduma ya kinabii, na ndiyo maana aliingia katika hicho chuo. Lakini katika hali ya kuwa msomi anayesoma chuo cha Biblia cha manabii, alikuwa na shida, na ile shida ikampelekea kukopa. Na katika kukopa, alipokopa mpaka anafariki hakuweza kulipa lile deni. Mke wake sasa ikabidi ndio awe anapambana sasa ili aweze kulipa hilo deni. Ndugu yangu mpendwa, utaona kabisa ya kwamba roho ya madeni inakuweka katika wakati ulio mgumu. Unakuwa hauna furaha, unakuwa hauna amani, unakuwa hauna raha, unakuwa katika hali ya namna ambayo huishi katika maisha yale ambayo Mungu ametaka uishi. Kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu kabisa uishi katika maisha ukiwa na amani, ukiwa na furaha, ukiwa na raha maishani mwako.
Lakini sasa kwa sababu ya roho hii ya madeni iliyomkamata huyu baba, akawa katika hali ya namna ambayo nadhani alikuwa anawaza sana kwamba hili deni nitalipaje. Yawezekana alivyoangalia aliona kabisa kwamba hili deni linamshinda. Pengine hata hiyo sababu ikapelekea yeye kuweza kufa mapema. Kuna mtu anaweza akafa mapema kwa sababu ya kuwaza sana, nitalipa vipi lile deni, nitalipaje? Hana furaha, hana amani, hana raha. Akiangalia matatizo mengine anayo, na huko kuna deni, na mwenye deni hawezi kumwelewa kama akisema sina. Anamuona kwamba huyu mtu mbona ananiambia sina, wakati alipokopa alikuwa anajiamini kwamba atalipa, na mimi nilimwamini ya kwamba atalipa kulingana na vile ambavyo nilivyokuwa namuona, lakini leo hii anasema ya kwamba hana. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anadaiwa anakuwa katika hali ya wakati mgumu sana anapokuwa hana cha kulipa, hana cha kulipa. Ndugu mpendwa mtazamaji, huyu baba inaonekana kabisa alikosa kitu cha kulipa. Na ukiangalia utaona ya kwamba wakati Elisha nabii anamuuliza ya kwamba una nini nyumbani mwako, alisema ya kwamba nina chupa ya mafuta. Ndugu yangu, inaonyesha ya kwamba hakuwa na kitu chochote huyu mtu cha kuweza kulipa. Kwa hiyo deni likawa linamsumbua. Yawezekana kabisa kama nilivyokuambia, ikampelekea yeye kufa haraka. Amekufa huyu baba, ameacha mke na watoto wake wawili. Mama sasa anapambana na hilo deni aweze kulilipa. Amekuja huyu anayedai hilo deni, anataka alipwe hela yake. Na ndipo mama huyu akakimbilia kwa nabii Elisha kumwambia kwamba mtumishi wako mme wangu amefariki, na huyu anayemdai amekuja kutaka alipwe ile pesa aliyokuwa anadai. Na ndipo mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, una nini nyumbani mwako? Na yule mama akasema ni chupa ya mafuta. Na nabii Elisha hakumwambia kwamba hiyo chupa ya mafuta haitoshi. Alichomwambia, akamwambia, nenda kwa majirani zako, kaazime vyombo vitupu, na usitake vichache, utake vingi tu, na anza kumimina yale mafuta kwenye vile vyombo vitupu. Ndipo akafanya hivyo kama alivyoambiwa. Akaenda kuazima vyombo vitupu kwa majirani, na akaazima vingi tu. Akaanza kufanya kama alivyoambiwa na nabii Elisha, akaanza kumimina yale mafuta kwenye vile vyombo vitupu. Na alipokuwa anamimina yale mafuta kwenye vile vyombo vitupu, mafuta yale yalijaa kwenye vile vyombo vyote. Na hata alipowaambia watoto wake, leteni tena chombo, ndipo yale mafuta yalipokoma. Akakimbilia tena kwa nabii Elisha, na nabii Elisha akamwambia kwamba nenda kauze hayo mafuta, na pesa itakayopatikana lipa deni, na itakayobaki tumia wewe na watoto wako. Ndivyo ilivyokuwa hii roho ikavunjwa kupitia muujiza huu katika familia hii ya huyu baba aliyekuwa ameacha deni, amekufa ameacha deni. Ndugu yangu mpendwa unayenitazama kupitia Hebron TV, nataka nikwambie ya kwamba kuna wakati ambapo watu wanakopa kwa sababu wana lengo lililo jema kwa ajili ya kuwasaidia katika maisha yao, na wakiwa wanajua kabisa ya kwamba wanaweza kulipa kile ambacho wamekopa, lakini inatokea wakati pengine wanajikuta wamekwama. Hata huyu baba yawezekana kabisa alipokopa alikuwa na lengo jema kabisa, alikuwa na lengo ambalo ni jema kwa ajili ya familia yake, na hata anakufa si kwamba alikuwa na lengo pengine la kwamba asilipe. Lengo lake pengine lilikuwa ni jema kabisa kwamba aweze kulipa lile deni, lakini akajikuta ya kwamba amekufa bila kulipa lile deni. Yawezekana pengine katika kuwaza sana, kuumia sana kwa habari ya lile deni, Na hili deni inawezekana kabisa lilikuwa ni kubwa, lilikuwa sio dogo, kwa sababu utaona ya kwamba yule ambaye alikuwa anamdai alipoona ya kwamba hapati kitu cha kupewa, alisema hivi, alisema na apewe watoto wale wawili wa yule baba. Na ndivyo ilivyokuwa kwamba na mama huyu anakimbilia kwa nabii Elisha, anamwambia huyu anayemdai mme wangu anataka apewe watoto hao wawili aondoke nao ili wakatumikie deni. Kwa maana hiyo ni kwamba huyu aliyekuwa anadai hakutaka mtoto mmoja, alitaka watoto wote wawili, kwa sababu deni lilikuwa sio dogo, deni lilikuwa kubwa. Na hili deni kubwa likawa sababu yawezekana kumpelekea huyu baba kufa haraka kwa sababu ya hilo deni. Ndugu yangu mpendwa, yawezekana mtu mwingine anakopa, anakuwa na uwezo wa kulipa na analipa, sio jambo baya, ni jambo jema. Lakini pale ambapo unashindwa kulipa, pale ambapo pengine unajiona ya kwamba huwezi kulipa, hakuna sababu ya kujiingiza katika madeni. Kuna watu ambao unakuta kwamba vikipita vitu maofisini anakopa, vikipita vitu majumbani anakopa, vikipita vitu maeneo mbalimbali ambayo anaweza kuwepo utakuta anakopa. Haangalii uwezo wake ya kwamba ninaweza kulipa haya madeni. Matokeo yake unakuta watu wanaanza kupangana foleni kwenda kumdai. Hii roho ya madeni lazima ivunjwe katika maisha yako. Haipaswi kuishi maisha ya namna hiyo. Tunapaswa kuishi kwa kiasi. Tunapaswa kuishi katika namna ile ambayo unaona ya kwamba hapa ninaweza, ndipo ambapo unaishi kulingana na pale unapopaweza. Ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie kabisa siku ya leo, yawezekana unanisikiliza hapo ulipo, unanitazama hapo ulipo, na wewe pengine tayari hii roho imekukamata, hujui ni namna gani utakavyoweza kutoka katika madeni uliyokuwa nayo. Kuna wengine wameamua hata kujiua kwa sababu anaona anashindwa kuyalipa yale madeni aliyokuwa nayo. Wengine walitaka kujiua, lakini wakasaidiwa na watumishi wa Mungu, hawakuweza kujiua. Wengine utakuta maisha yao anavyoishi, unamuona tu mtu anakonda na kuisha, unafikiri ni nini? Kumbe ni madeni aliyonayo. Unaona mtu ana furaha, unaona mtu ana amani, kumbe ni madeni aliyonayo. Unaona mtu hana raha kabisa, kumbe ni madeni aliyonayo. Ndugu yangu mpendwa, mtazamaji wa Hebron TV, yapasa hii roho lazima ivunjwe, na inawezekana kuvunjwa, na inawezekana kabisa Mungu akakutendea muujiza utakapokubali kutubu pale ambapo ulipokuwa umejiingiza kwenye madeni bila kuangalia. Ndugu yangu mpendwa, si mapenzi ya Mungu kabisa ya kwamba ufe uache deni. Si mapenzi ya Mungu hata kidogo. Ni mapenzi ya Mungu utakapoondoka kama baba uache urithi kwa watoto wako. Maandiko yanasema nyumba na mali mtu hupewa na baba yake, lakini mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Ndugu yangu mpendwa, huyu baba yeye badala ya kuachia watoto wake urithi aliwaachia deni. Badala ya kuachia mke wake vitu vya kutumia baada ya yeye kuondoka duniani, akawaachia deni, japo kuwa hakujua ya kwamba atakufa wakati gani, maana hakuna mtu anayejua kwamba atakufa wakati gani. Lakini sasa kwa sababu alikopa na ikafikia wakati sasa amefariki, ameacha deni kwa watoto, ameacha deni kwa mke. Hali ni mbaya, wanalia habari ya yeye kufa, lakini pia wanalia habari ya lile deni aliyowaachia. Hawaangalii kwamba kuna kitu chochote ambacho pengine kitatusaidia baada ya huyu baba yetu kufa. Wanaona kilichopo ni deni linalotakiwa walilipe, ndicho alichowaachia urithi. Urithi wa namna hiyo haufai hata kidogo. Unatakiwa unapokufa mtu, Mungu anakuchukua, wakati wako umefika, ni inabidi kwamba uweze kuwa na kitu ambacho umekiacha kitakachowasaidia wale ambao umewaacha. Na hiyo ni baraka. Lakini si baraka unapokufa katika hali ambayo wewe unaacha madeni. Ndugu yangu mpendwa, sio mapenzi ya Mungu uishi maisha ya namna hiyo. Ni mapenzi ya Mungu uishi maisha ambayo utakuwa hudaiwi, na hata siku ya kuondoka kwako unakuwa hujaacha madeni. Nashukuru Mungu kwamba Yule mama alikimbilia kwa nabii, na alipokimbilia kwa nabii, kule kwa nabii alikokwenda aliambiwa maneno ya Mungu ambayo hakuyadharau, aliyaamini, akayakubali. Kama hivi leo ninavyokuambia neno la Mungu, utakapokuwa unaliamini na kulikubali na kulifanyia kazi kama linavyosema, utaona mkono wa Mungu ukitenda muujiza kwenye maisha yako, kukuondoa katika roho ya madeni. Mama huyu alipokimbilia kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu amemwambia neno la Mungu ya kwamba kaazime vyombo vitupu kwa majirani zako, tena usitake vichache, utake vingi tu, na hayo mafuta ulio nayo kwenye chupa mimina kwenye hivyo vyombo vitupu. Hakuweza kuyadharau yale maneno. Kwa jinsi ya kibinadamu, ingekuwa mtu mwingine angesema ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu, mimi nilitegemea kwamba angeweza kunisaidia, kunipatia pesa nikalipe lile deni ambalo mume wangu ambaye alikuwa mtumishi wake alikuwa anadaiwa. Leo hii ananiambia kwamba nenda kaazime vyombo vitupu kwa majirani, halafu mafuta kidogo ulio nayo anza kumimina kwenye hivyo vyombo vitupu. Kwa kweli ananiambia kitu ambacho mbona hakiingii akilini. Huyu mtumishi ameamua tu namna ya kunitoa hapa aniambie maneno hayo. Lakini mama yule aliamini neno ambalo mtumishi wa Mungu amelinena, akaenda kwa majirani, akatuma watoto wake, wakawa wanaenda wanaazima mabeseni, wanaazima mapipa, wanaazima masufuria, wanaazima madumu, wanaazima mavyombo ya kila aina, yakajazwa ndani ya nyumba yake. Yalipojazwa yale mavyombo ndani ya nyumba yake, akaanza kufanya vile vile kama mtumishi wa Mungu alivyomwambia. Akachukua ile chupa ya mafuta akaanza kumimina kwenye kila chombo. Chombo kinajaa, anahamishia chombo kingine. Chombo kinajaa, anahamishia chombo kingine. Vikajaa vyote vile vyombo. Muujiza ukatendeka. Anakimbia tena anakwenda kwa nabii. Nabii anamwambia nenda kauze hayo mafuta. Ukisha yauza hayo mafuta, lipa ile deni ambalo mume wako alikuwa anadaiwa. Halafu tena hiyo inayobaki tumia wewe na watoto wako. Yule mama kwa kutii neno la Mungu kupitia nabii Elisha alilomwambia, aliona muujiza wa Mungu umetendeka. Roho ya madeni kwake ikawa imevunjwa, akalipa lile deni, akawa tena sio mtu wa kudaiwa. Maisha yao yakawa ya furaha, maisha yao yakawa ya amani, maisha yao yakawa ya raha, kwa sababu hakuna deni tena. Muujiza umetendeka. Mtazamaji wa Hebron TV, hata wewe hapo ulipo, yawezekana kuna madeni ambayo hata usingizi unakosa. Yawezekana kuna madeni hata huna amani, huna furaha. Nataka nikwambie kwamba huyu Mungu aliyetenda wakati ule wa mwanamke huyu aliyekwenda kumlilia nabii Elisha, huyu Mungu aliyetenda hata lile deni likalipwa, ambalo lilikuwa sio dogo, lilikuwa ni kubwa, maana watoto wawili ilikuwa wachukuliwe wakaende kumtumikia yule bwana aliyemkopesha yule baba ambaye alifariki akaacha deni. Lilikuwa sio deni dogo, lilikuwa ni kubwa, lakini Mungu alitenda. Ndugu yangu mpendwa, hata wewe inawezekana deni ulilokuwa nalo ni kubwa au ni sio kubwa sana, lakini linakutesa usiku na mchana. Nataka nikwambie ya kwamba uko muujiza. Mungu huyu ni yule yule jana, leo na hata milele, hajabadilika kama maandiko yanavyosema katika Waebrania sura ile ya 13 mstari ule wa 8, ya kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama alivyotenda wakati ule wa nabii Elisha kwa mwanamke huyu, anatenda hata kwako sasa. Inawezekana isiwe kama vile ilivyotendeka kwa yule, ikatendeka kwako kwa namna nyingine. Mungu anajua anavyoweza kutenda kwako wewe. Ndugu yangu mpendwa unayenitazama katika Hebron TV, nataka nikwambie ya kwamba kama unakwenda kukopa kwa mtu yeyote, iwe ni benki, iwe ni vikoba, lazima uangalie unakopa kwa sababu gani, unakopa kwa lengo lipi, Na utalipaje? Utalipaje hilo deni ambalo unakopa? Na nataka nikwambie ni vema pia kumwomba Mungu. Maandiko yanasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, katika Timotheo wa kwanza ile sura ya 2 ule mstari wa kwanza. Kwa hiyo kabla hujafanya jambo lolote, omba kwanza Mungu. Ukishaomba Mungu, yawezekana akakuzuia kwamba usiende kuchukua hilo deni. Kama huyu baba pengine angefanya hivyo, yawezekana Mungu angemzuia kwamba utakufa, utaacha aibu, utaacha aibu. Na aliacha aibu kweli. Maana yawezekana kabisa huyu ambaye alikuwa anamdai, yawezekana pengine kama aliugua kabla hajafa, maana mtu mwingine anakufa anaugua kwanza, mwingine anakufa ghafla anakuwa amekufa, pengine amekufa kwa ajali, pengine amelala tu, asubuhi haamki, anakuwa ameshakufa. Sasa nichukulie mfano kama alikuwa ameugua, Biblia haijaeleza kwamba aliugua. Kama alikuwa ameugua kwa muda fulani, na huyu anayemdai amesikia kwamba yule unayemdai anaumwa, anapokwenda kule kumuona yule anayedaiwa, akimuona yule anayemdai, sana sana ugonjwa unaongezeka. Anajua tu huyu amekuja kunidai lile deni, sio tena kwamba labda kuniona kwa jambo jema, anajua ni deni lake, nitamlipaje na mimi ninaumwa, ndio ugonjwa unazidi kuongezeka. Na hata kama atamwambia pole tu mpendwa, nimekuja kukuona, alafu nikupe pole tu, mimi naondoka na kuacha, yule atajua kwamba hapana, alikuja tu kuniona ili aangalie namna gani anavyoweza kulipwa. Na matokeo yake ni kwamba yule baba amefariki. Yawezekana kabisa alivyofariki yule baba, huyu aliyekuwa anadai, yawezekana alifika pale kwenye msiba. Alipofika pale kwenye msiba, huwa kawaida kwenye msiba wanafamilia wanaweza wakasema ya kwamba kuna mtu yoyote ambaye anamdai marehemu, na wakiuliza vile kwamba kuna mtu ambaye anamdai marehemu, mtu anayedai anajitokeza. Kuna mtu ambaye anadaiwa na marehemu, mtu anayedaiwa anajitokeza. Sasa yule aliyekuwa anamdai marehemu amefika mahali pale. Unajua wanafamilia wakishasema hivyo inabidi ajitokeze. Yawezekana alijitokeza, na alipojitokeza wanafamilia wanauliza mama, mama, unalijua hili deni la mume wako? Anasema ndiyo, mume wangu aliniambia kuhusu hili deni. Na wanafamilia sasa wanakaa waangalie ni namna gani watakavyoweza kulipa lile deni. Wakiangalia pengine na wao uwezo hawana, wanamwambia yule mama, hivi mume wako ameacha nini? Kuna nini chochote ambacho mko nacho? Yule mama anasema hamna kitu chochote, tuna chupa ya mafuta ndio iliyoko kule ndani. Chupa ya mafuta mbona ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa kuweza kulipa hili deni. Na wanasema basi tukuache uendelee. Na yule anayedai anapowafuata wanasema tumemwachia mke wake, yeye ndiye atakayemaliza mambo yote. Anamfuata mke wake, anakwenda kule kwa mke wake. Mke wake anasema kweli najua unamdai mume wangu, lakini mimi hapa nyumbani kilichopo ni chupa ya mafuta tu. Na yule sasa anayedai anasema kwamba mimi ninachojua ni kwamba wewe una watoto wawili. Hao watoto wawili wanaweza kutumikia ili deni ambalo mume wako anadaiwa, na hawa watoto wawili hao watakwenda kutumikia. Huyu mama anafikiria, hivi kweli watoto wangu waondoke waende kwenda kutumikia deni hili ambalo mume wangu alikuwa anadaiwa, halafu na mimi mwenyewe sina mume na watoto nao wanaondoka ambao nilikuwa nategemea wangeweza kunisaidia, tena na wao wanaenda kutumikia lile deni, nabaki mwenyewe mimi mjane, nabaki na watoto nao wanachukuliwa. Hapana, hapa ngoja nikimbie niende kwa yule mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndipo anapokimbia sasa, anakwenda kwa nabii Elisha, na kule unatendeka muujiza kama nilivyokuambia. Leo hii muujiza wako upo, muujiza wako upo, Mungu atatenda. Na nitakuombea muda huu wa kipindi hiki cha madhabahu ya maombi.
Nitakuombea na Mungu huyu ambaye alitenda wakati ule wa nabii Elisha ndiye atakayetenda kwako wewe. Usiwe na hofu, usiogope, uwe na amani tu. Mungu anaweza, hakuna lisilowezekana kwake. Pamoja na kwamba ulikosea kwenye kukopa, lakini Mungu pia yuko tayari kukusamehe, yupo tayari kukusaidia katika hilo. Hayuko tayari kukuacha uendelee kufedheheka. Hayuko tayari kukuacha uendelee kuaibika. Hayuko tayari kukuacha uendelee wewe kukaa katika hali ya kutokuwa na amani. Tunaona madeni yamesababisha watu nyumba zao zinauzwa. Tunaona ya kwamba madeni yamesababisha watu vitu vyao vinauzwa. Madeni yalisababisha huyu mama watoto wake ilikuwa wachukuliwe, lakini muujiza ambao ulitendeka ukaokoa watoto wake wasiondoke. Mama akabaki na furaha, na sio kuokoa tu watoto wake wasiondoke na kwenda kumtumikia yule Bwana, lakini pia walipata na cha zaidi. Mungu anapotenda hatendi tu kwamba utalipa hilo deni basi, atatenda na zaidi ya hilo deni. Maandiko yanasema katika Waefeso 3:20, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ndugu yangu mpendwa, huyu Mungu ninamwamini anatenda hata sasa. Kuna watu wengi nimewaombea, Mungu amekuwa akitenda, na hata kwako pia nitakapoomba pamoja na wewe kupitia Hebron TV, Mungu atatenda. Hakuna lisilowezekana kwake, yote yanawezekana. Nyumba yako haitauzwa katika jina la Yesu. Vitu vyako vya ndani havitauzwa katika jina la Yesu. Hautaishi katika maisha ya madeni katika jina la Yesu Kristo. Kama utachukua hela benki, utachukua hela sijui vikoba, ni kwamba Mungu atakusaidia uweze kulipa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, kwa kusema maneno haya ya kusema kwamba kuvunja roho ya madeni, sina maana ya kwamba watu wasikope kabisa benki au wasichukue kabisa. Kama unaweza, umejipima kwamba unaweza kulipa, waweza kuchukua, waweza kuchukua. Lakini pia muombe Mungu akusaidie usije ukafa wakati bado hujalipa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tuvunje roho ya madeni, hasa ile ya mtu unakopa tu bila sababu. Unakiona hiki unakikopa, unakiona hiki unakikopa, unaona hiki unakikopa. Tamaa inakupelekea katika hali ya maisha mabaya magumu. Leo hii niseme tu kwamba kuna watu hata makanisani wengine wanashindwa kukaa sehemu ile ile anayokaa siku zote, kwa sababu anajua kuna wale aliowakopa pale kanisani watamuona. Kwa hiyo anatafuta sehemu nyingine, anaenda kukaa pembeni ili wasimuone. Hata kusalimiana nao anaogopa. Ibada imeisha, anawahi haraka sana kuondoka, anajua kwamba ataniona fulani ninayemdai, nitamsalimia. Sasa si kwamba kila anayewahi kuondoka basi anadaiwa, sina maana hiyo, lakini yawezekana ikawa hivyo kwa mtu. Mtu mwingine unakuta anahama mpaka duka alilokuwa ananunua, kwa sababu kwenye ile duka anadaiwa. Anahamia duka lingine, anakopa na lenyewe anahama. Utakuta anahama duka hili, duka hili, duka hili, maduka haya yote wanamdai. Sasa inakuwa ni maisha ambayo si maisha ya baraka. Ndugu yangu mpendwa, Mungu anataka uishi maisha yaliyo ya baraka, maisha ambayo ni ya furaha, maisha ambayo ni ya amani, maisha ambayo ni ya raha. Yesu Kristo tunayemhubiri ni mfalme wa amani, naye anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Raha unaipata kwa Bwana Yesu. Unapata raha unapoishi maisha ambayo sio maisha ya kudaiwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Basi wakati huu ninaomba niombe. Baba, nakushukuru wewe kwa ajili ya neno lako hili ambalo umenitumia mtumishi wako muda huu kunena kwa habari ya kuvunja roho ya madeni katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Jehova, kwa maana wewe Mungu ndiye uliyesema na mtazamaji wangu. Katika jina la Yesu ninakuomba wewe Jehova upate kuonekana sasa ukilithibitisha neno lako kwa ishara na miujiza kwa mtazamaji wangu katika jina la Yesu. Unajua msiba alionao, unajua shida alionayo, unajua tabu alionayo, unajua jinsi anavyoteseka ye Bwana, na hiyo hali alionayo ya kudaiwa. Katika jina la Yesu ninaomba Bwana ukakomeshe hiyo roho, ikavunjwe katika jina la Yesu. Na kama alikopa e Bwana kwa tamaa, msamehe katika jina la Yesu.
Msamehe e Bwana, amelisikia neno lako naye atabadilika, hata kuwa vile vile alivyokuwa, katika jina la Yesu. Ndio maana umesema naye siku hii ya leo kupitia Hebron TV, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba sasa Bwana uguse mwili wake pale alipo katika jina la Yesu. Umponye ikiwa kuna magonjwa yamekaa kwenye mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Pengine yamekuwa sababu ya yeye kukopa ili aweze kujitibia, lakini Baba Mungu mtakatifu, ni kwamba amefikia mahali amekwama, hana uwezo wa kuweza kulipa. Ninaomba pia Bwana utende muujiza katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba aweze kusamehewa pengine hayo madeni aliyokuwa nayo, na kama sio kusamehewa, Bwana utende muujiza aweze kulipa hilo deni analodaiwa katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana kabisa alichukua huo mkopo kwa lengo jema kabisa, hakuchukua kwa lengo baya, alichukua kwa lengo jema kwa ajili ya familia yake. Lakini Baba, mpaka hivi sasa hana amani ndani yake, hana furaha ndani yake, hana raha ndani yake, maana akiangalia hana namna anavyoweza kulipa, anafikiria ni nani wa kumsaidia. E Mungu, wewe upo unayeweza kumsaidia. E Mungu, wewe upo unayeweza kutenda kama ulivyotenda kwa mwanamke huyu ambaye ni mke wa mwana wa manabii, katika jina la Yesu. Mme wake alipofariki ameacha deni, Bwana ulitenda, alikimbilia kwa mtumishi wako na mtumishi wako akampa neno ambalo hilo neno lilitoka kwako, na hilo neno likatenda muujiza. Mungu wangu, umesema ya kwamba hutalituma neno lako bure. Mungu mtakatifu, utalituma neno na neno lako litatenda yale yote ambayo Bwana wewe umelituma katika jina la Yesu. Ninaomba kupitia Hebron TV, e Bwana, neno hili ambalo umelituma leo katika jina la Yesu likatende muujiza kwa mtazamaji wangu kwa jina la Yesu. Atoke kwenye hiyo roho ya madeni kwa jina la Yesu Kristo. Atoke kwenye hiyo roho ya madeni kwa jina la Yesu Kristo. Atoke kwenye hiyo roho ya madeni kwa jina la Yesu Kristo. Aachiliwe na hiyo roho ya madeni kwa jina la Yesu Kristo. Na vunja na roho ya umasikini ambayo inakuwa karibu sana na hii roho ya madeni katika jina la Yesu. Navunja hii roho katika jina la Yesu. Navunja hii roho katika jina la Yesu. Naivunja hii roho katika jina la Yesu. Naachilia nguvu ya Mungu juu ya mtazamaji wangu katika jina la Yesu. Hiyo nguvu ya Mungu ikapate kudhihirika kwenye maisha yake kwa jina la Yesu. Familia yake iachiliwe na roho ya madeni kwa jina la Yesu. Na watenga kwa damu ya Yesu na hiyo roho ya madeni. Na watenga kwa damu ya Yesu na hiyo roho ya madeni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu na atende sasa kwako katika jina la Yesu. Pokea huo muujiza. Bwana Yesu atende sasa kwako. Pokea huo muujiza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Unaachwa katika jina la Yesu na hiyo roho ya madeni unaachwa kwa jina la Yesu. Unaondolewa hiyo vazi la madeni katika jina la Yesu. Hilo vazi ambalo livikwa la kudaiwa na hawa na hawa na hawa, hata una raha, hata ukienda kazini, hata ukienda ofisini kwako unakuwa huna amani. Ukikutana na wanaokudai huna furaha, hata wakikusalimia kwa amani tu wewe unaona kama wanataka kukudai. Katika jina la Yesu unatengwa na hiyo roho sasa kwa damu ya Yesu. Unatengwa na hiyo roho sasa kwa damu ya Yesu. Unatengwa na hiyo roho sasa kwa damu ya Yesu. Unatengwa na hiyo roho, roho ya madeni katika jina la Yesu. Ufunguliwe kutoka kwenye vifungo hivyo katika jina la Yesu. Kama imekuwa ikitenda kazi kupitia mababu, katika jina la Yesu ninaivunja kwenye maisha yako, kwenye familia hiyo katika jina la Yesu. Kama imekuwa ikitenda kazi kupitia mababu, upande wa baba, upande wa mama, katika jina la Yesu ninaivunja hiyo roho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pengine maisha yako una mshahara mzuri tu, lakini roho ya madeni bado imekuandama. Unaishi maisha ambayo si ya amani, si ya furaha. Unakuwa kama vile mtu ambaye huna mshahara mzuri, lakini kwa sababu roho ya madeni imekamata kwenye maisha yako, katika jina la Yesu ninavunja hiyo roho sasa. Kwa jina la Yesu ninavunja hiyo roho sasa. Kwa jina la Yesu ninaivunja hiyo roho sasa. Kwa jina la Yesu uachiliwe, utengwe na hiyo roho, utengwe na hiyo roho kwa damu ya Yesu, utengwe na hiyo roho kwa damu ya Yesu, utengwe na hiyo roho kwa damu ya Yesu, utengwe na hiyo roho. Upokee muujiza wako kwa jina la Yesu.
Kama huyu mama alivyopokea muujiza wake katika jina la Yesu, alipoweza kumimina mafuta aliyokuwa nayo kwenye vile vyombo vitupu katika jina la Yesu, na yale mafuta yakajaa kwenye vile vyombo vitupu, na yakauza yale mafuta na akalipa deni, na mengine hela nyingine iliyobaki akatumia yeye na watoto wake katika jina la Yesu. Maisha yao yakawa ya furaha katika jina la Yesu. Na nena maisha yako yakawa ya furaha, na nena maisha yako yakawa ya amani, na nena maisha yako yakawa ya raha, na nena Bwana akufungue na kukuweka huru. Neno linasema ya kwamba mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli, na uwe huru kweli kweli katika jina la Yesu, na uwe huru kweli kweli katika jina la Yesu, kutoka kwenye maroho ya madeni katika jina la Yesu. Na hiyo roho ya umasikini ninavunja kwenye maisha yako inayokupelekea kuwa mtu wa kukopa katika jina la Yesu. Ninaivunja hiyo roho katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, msaidie mtazamaji wangu, msaidie mtazamaji wangu, msaidie mtazamaji wangu katika jina la Yesu. Mtazamaji wa Hebron TV, msaidie e Bwana katika jina la Yesu. Umfute machozi hayo. Wewe ulimfuta machozi yule mwanamke, yule mke wa wana wa manabii katika jina la Yesu. Ulimfuta machozi kwa ule muujiza ulioutenda e Bwana. Ninaomba Mtakatifu, tenda muujiza kwa huyu mtazamaji wa Hebron TV. Tenda muujiza e Bwana katika jina la Yesu. Tenda muujiza e Bwana katika jina la Yesu. Ikiwa ni roho ya uchawi iliyompelekea kwenye hali ya madeni, ninaivunja muda huu kwa jina la Yesu. Ninaiangamiza muda huu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikiwa ni roho ya mizimu, kwa jina la Yesu imempelekea katika hali hiyo, ninavunja wakati huu katika jina la Yesu. Ninavunja wakati huu, hiyo laana ivunjwe katika jina la Yesu. Hiyo laana ivunjwe katika jina la Yesu. Hiyo laana ivunjwe katika jina la Yesu. Hiyo laana ivunjwe kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo laana ivunjwe, hiyo laana ivunjwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, kwa maombi hayo na kwa neno hilo uko huru. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ametenda kwako, na huyu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetenda kwako ni Mungu ambaye ataendelea kuyafanya maisha yako kwa maisha ya baraka. Na kama nilivyokuambia, mimi ni mchungaji Ibrahimu Livingstone Mwaitela, niko pale Charambe kwa Mbiku. Ukifika mahali pale unaweza ukachukua bodaboda ukawaambia nipelekeni ENCC Kisima cha Yakobo kwa mchungaji Ibrahimu Livingstone Mwaitela. Tuko mahali pale siku za Jumatano jioni, tunakuwa na kipindi saa 10 hadi muda wa saa 12:30, na tunakuwepo pale pia siku ya Ijumaa saa 10 hadi saa 12:30, lakini tunakuwepo pale pia siku ya Jumapili kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 8. Unakaribishwa sana mtu wa Mungu uweze kufika mahali pale. Nimewaombea wengi, Mungu amekuwa akiwatendea miujiza ambayo wamekuwa wakiishuhudia mahali pale chini ya baba yetu Askofu Dr. Manase DM, mafuta ya upako wa kuwafungua wengi. Mungu amekuwa akitenda. Tunaona matendo makuu ambayo yanatendeka pale Mbagala Charambe kwa Mbiku. Ninazo shuhuda za watu ambao Mungu amewatendea makubwa mahali pale. Kuna watu ambao walikuwa wanasumbuliwa na roho za mauti, ilikuwa wafe, wametupiwa roho za mauti, lakini Mungu kwa matendo yake makuu aliwafungua zile roho za mauti zikawatoka. Tena wale waliowatupia zile roho za mauti, hao ndio wakafa wao badala ya kufa yule ambaye walimlenga auawe. Kuna mtu ambaye alikuwa atembei mwanaye miaka zaidi ya 2 toka amezaliwa, alipomleta tu pale, nilipomwombea Mungu akamfungua mtoto yule akaanza kutembea pale pale. Na kuna watu wengine ambao walikuwa ni watu ambao wanaumwa magonjwa ya aina mbalimbali, Mungu amewatendea mahali pale, amekuwa akitenda kama vile ambavyo Baba alivyotuwekea mikono. Roho ile ile inayotenda kazi kwa baba yetu Dr. Manase ndiyo ambayo inatenda kazi hata ENCC Mbagala Charambe kwa Mbiku. Twaweza tukawa tunahubiri tofauti na baba kama vile Mungu alivyomuita, lakini mafuta yale aliyotuwekea mikono kwa ajili ya huduma yanatenda kazi hata kule. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji wa Hebron TV, na kukaribisha sana, karibu sana Mbagala Charambe kwa Mbiku ENCC Kisima cha Yakobo kwa mchungaji Ibrahimu Livingstone Mwaitela. Namba za simu nazirudia tena ni 0652 30 22 09. Narudia tena hiyo namba 0652 30 22 09. Lakini pia namba nyingine ni 0684 86 936 413, 0686 936 413. Na namba zingine ni 0716 546 158, 0716 546 158. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aendelee kukubariki unapoendelea kuiangalia Hebron TV. Jina la Bwana Mungu wetu Yesu Kristo libarikiwe.